Kwa hivyo utaepukana na mambo mengi hapa ambayo nitaeleza haraka upesi. Ni vyakula. Ukisha kujijua wewe ni mjamzito, basi utatukua tahadhari katika kula vyakula vya moto, kama samaki hawa wenye moto, nyama za mbuzi kwa wingi, kuku, usile nyama ya ndege, nyama za bara hizi za nini, wanyama wa bara za pori, zile ni moto. Halafu mananasi, njugu, korosho, yani nuts in general.
Tende.
Asali utaepukana nayo. Tende utaepukana nayo, japokuwa pengine itakuwa ni Ramadhani na wewe ni mjamzito, basi ile suna ukitaka kula tende kula moja ama haba tatu, lakini usiseme utaweka mrunduko wa kisahani cha tende ukakaa waweza kuharibu mimba yako.
Ukatenda ukakaa ukazikalia vizuri.
Kwa hivyo ufuta huu simsim pia watoa mimba, maanake vitu ambavyo vina mabiringani.
Na ukisema wala kwa, yani kwa uchache, ukiambiwa usile basi.
Ukiambiwa usile kwa kuwa ni mjamzito. Sasa Waswahili wasema wazimu ni ncha 40. Mi husema mimba ni ncha 80. Mimba ina vituko kila aina, mara wewe umezaa, kwa hivyo wajua vile vituko unavyopitia.
Kweli.
Na kisha utaona si wewe, baada ya kujifungua utafikiri si wewe, warudi nyuma, wa recall, wa recall, wa rewind.
Vizuri.
Ah, ni mimi lakini yule nilikuwa nikimtukia Sister Asya, sitaki hata kumuona. Na sija kufanya chochote, maskini ya Mungu. Naja studio nazungumza na wewe vizuri, waniamkua vizuri, waniaga vizuri, lakini hutaki kuniona.
Basi tu.
Huwa kuna haya mabadiliko katika kiwiliwili chako. Kwa hivyo hizi mimba zina mambo mengi ambazo zamsababisha mwanamke kujiweka katika hali ambayo si ya kawaida yake ya kimaisha.
Kweli.
Kwa hivyo utaanza kupima mimba yako baada ya kuepukana na hivi vyakula.